إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atammu taslim. Ndugu zangu, katika khutba yetu hii ya leo biidhnillahi alkarim, tukiwa tupo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban, sisi tutazungumza maudhui ambayo iko tofauti kidogo na mnasaba wa mwezi ambao tuko nayo, na hili ni kutokana na jambo ambalo tutalizungumza umuhimu wake na yale ambayo yanayopatikana ndani yake, na kutokana na kwamba wengi wameghafilika na mambo hayo, na wengi miongoni mwao wakawa mambo hayo pengine wasiyajue kabisa. Leo tutazungumzia kuhusiana na simatu salafia, nembo na alama ambazo wako nazo as-salafia. Ikhwata al-iman, inna kathiran minan nasi al-yawm la ya'rifuna anna lis-salafiyya simat. Wengi katika watu leo hawafahamu kwamba salafia ina nembo na alama. Wengi hawafahamu, wanajua kwamba ni jambo tu ambalo watu wamejinasibisha nalo, au mtu yoyote anaweza akaingia, au mtu yoyote anaweza akajinasibisha na manhaji hii ya as-salafia. Tufahamu katika suala muhimu ambalo mtu atakiwa ajiulize, hal lisalafia suwa wa maalim? Je, salafia ina alama na nembo zenye kufahamika? Jawabu ni kwamba naam, lisalafiyati suwa wa maalim. Salafia ina nembo, salafia ina alama zake. Yu'rafu biha as-salafiyu al-haqiqi, Hufahamu au hufahamika kupitia nembo hizo yule salafi wa uhakika, yule ambaye aliyekuwa salafi wa uhakika hufahamika kupitia nembo hizo. Mimman yadda'i dhalik, kutokana na yule ambaye mwenye madai tu, ambaye akawa analidai hilo na akawa si katika salafia. Tufahamu kwamba salafia ina nembo na alama ambazo kupitia alama hizo na nembo hizo anafahamika yule salafi wa uhakika. Walillahi darul qail, na Allah subhanahu wa ta'ala, au ana malipo mema kwa Allah yule mwenye kusema idha istabaqat ad-dumu'u ala al-hududi tabayyana man baka mimman tabaka wa kullu yad'i waslan bi Layla wa Layla la tuqirru lahum bidhaka. Msemaji katika wasemaji anasema pale yatakapotapakaa machozi katika mashavu ndipo itakapobainika yule ambaye mwenye kulia kutokana na mwenye kujiliza. Na kila mmoja anadai kwamba yeye ana mafungamano na Laila, na Laila yeye hakiri katika hilo. Maana yake ni kwamba kila mmoja anadai kwamba yeye ni salafi, na yeye kwamba ni katika masalafi wakitajwa anajiona naye ni namba moja, anaingia. Kila mmoja anadai hilo, kila mmoja anadai kwamba yeye ni katika ahlus sunnati wal jamaa. Lakini hiyo ahlus sunna au hiyo salafia ikiwekwa mbele yake nembo na zile alama ambazo zitambainisha kumtambua ni nani aliyekuwa salafi wa uhakika, hapo ndo itabainika sasa kwamba nani aliyekuwa salafi wa uhakika na nani ambaye mwenye madai. Idhan barakallahu fikum, alalamatu allati yu'rafu biha as-salafi al-haqiqi hiya khamsu alamat, alama ambazo kwazo hufahamika yule salafi wa uhakika au nembo ambazo zitamtambulisha salafi wa uhakika ni alama tano. Ukiwa nazo alama hizi, basi pata bishara kwamba wewe ni katika masalafi wa uhakika. Alama ya kwanza, mahallu alwala walbara'i indahum ittiba'u ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika alama ambazo wako nazo masalafi ni kwamba wao pale mahali pa kupenda kwao na kuchukia kwao pamefungamanishwa juu ya jambo zima la kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wao hupendana kwa ajili ya Allah na huchukiana kwa ajili ya Allah. Alwala'u walbara kwa wao ni kwa yule ambaye mwenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haijalishi kwamba yupo katika sehemu gani, yupo katika mji gani, yupo katika nchi gani, hata atakapokuwa popote pale, muda wa kwamba anamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyo ndo mtu ambaye wao watakaompenda. Mahallul walai wal barai indahum ittiba'u rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndo alama ya kwanza. Alama ya pili, shi'aruhum alittiba', nembo yao kubwa as-salafia, nembo yao kubwa wao ni kufuata. Wao si watu wenye kuzua, hawazushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa wao nembo yao kubwa ni kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alama ya tatu, yantahijuna alwasatiyata fi jami'i shu'unihim, wao wanapita katika salafia, wanapita kati na kati. Yantahijuna alwasatiyya, wao huwa wanapita kati na kati, fi jamii shu'unihim, katika mambo yao yote. Wao ni watu wa kati na kati, si watu wa kufanya ghulu na wala si watu wenye kuzembea. Ni watu ambao siku zote huwa wanapita kati na kati katika mambo yao. Jambo la nne katika alama zao, innahum ahlu ikhtilaf wattifaq, kwamba wao ni watu wa kuungana pamoja na ni watu wenye kuwafikiana pamoja, wa thabatin, Na ni watu wenye kuthibiti katika haki, wastiqrari ala alhaq, na ni watu wenye kutulizana katika haki, si watu wenye kuyumba. Huwakuti kwamba leo wako huku kesho wako kule, hawavumi na upepo unapovuma. Wao ni watu ambao wamekaa sawa sawa, watu ambao hawayumbi. Jambo la tano katika alama zao, innahum yastaghiluna biiqamati ddin, kwamba wao ni wenye kujishughulisha na jambo la kusimamisha dini, bitalabil ilmi shar'i, katika kuitafuta ilmu ya kisheria, wa tatbiqihi, pamoja na kuifanyia kazi ilmu ya kisheria. Hizi tano tulizozitaja ndio alama na ndo nembo ambazo wako nazo salafia. Barakallahu fikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, katika hizi nembo na alama ambazo tumetangulia kuzitaja katika khutba ya leo biidhnillahi alkarim, nilikusudia kuielezea ile alama ya pili, ambayo alama ya pili inazungumzia kwamba wao ni watu ambao wenye kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutasoma maneno ya Qiwamu Sunna Al-Asbahani rahimahullahu ta'ala. Anasema rahimahullahu ta'ala, walaysa al-ilmu bikathrati riwayat, na elimu si kwa wingi wa mtu kukithirisha riwaya, wa innama al-ilm huwa littiba', bali si vinginevyo elimu ni kufuata. Kwa maana ya kwamba nembo kubwa waliokuwa nayo as-salafia, wao ni wenye kufuata, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ilmu si katika kukithirisha wingi wa riwaya, isipokuwa ilmu ni kufuata, walistimal, na kufanyia kazi. Yuktada bisahaba, wanafuatwa masahaba, watabi'in na matabi'in, wa in kana qalila alilm, hata kama ikiwa mtu ni mchache wa ilmu, lakini yeye ni mwenye kushikamana na kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mwenye kufanyia kazi yale aliyopokea, hata kama atakuwa yeye ni mchache wa ilmu. Wa man khalafa as-sahaba, na yeyote ambaye atakayekwenda kinyume na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watabi'in, na akaenda kinyume na tabi'in, fahuwa dhallun, huyo atakuwa ni mwenye kupotea. Wa in kana kathira alilm, hata kama atakuwa ni mwingi wa ilmu, ana elimu nyingi, ana maarifa mengi, lakini hawafuati masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawafuati attabi'un, huyu hata kama ana ilmu nyingi, basi huyo hatahesabika kwamba yeye ana ilmu. Anasema haya ni maneno ambayo ameyataja Qiwamu Sunna al-Asbahani kama alivyokuja katika Al-Hujja fi Bayani al-Mahajja. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala ana maneno anasema, innal ilma laysa bikathrati riwaya, elimu si kwa wingi wa kukithirisha riwaya, kwamba mtu ana mapokezi mengi ya hadithi nyingi au amekusanya elimu nyingi, si muradi wa ilmu huo. Wala anasema walakinahu nurun, lakini fahamu kwamba ni elimu ni nuru, yakdhifuhu Allahu fil qalb, ambaye anaiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo. Wa shartuhu alittiba', na sharti yake kubwa elimu ni kufuata. Sharti kubwa katika ilmu ni kufuata. Walfiraru min alhawa walibtidaa, lakini pia na kwenda kuikimbia au kuyakimbia matamanio, lakini pia mtu azikimbie bid'a akae mbali. Huo ndo muradi na makusudio ya ilmu. Kwa hiyo ndugu zangu, tufahamu kwamba katika miongoni mwa alama kubwa ambazo wako nazo as-salafia ni kule kufuata Kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kufuata mafundisho yale yaliyothibiti kutoka kwa masahaba ambao wamepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tutakiwa pia tufahamu ubora na fadhila zinazopatikana katika kufuata. Amesema fadilatu Sheikh Ad-Doktor Abdullah ibn Abd al-Rahim Al-Bukhari hafidhahu Allah Ta'ala, anasema anna almultazima biha, kwamba yule ambaye mwenye kulazimiana na salafia akawa ni mwenye kufuata, anasema muhasilun lilhidayah, kwamba huyu ni mwenye kuipata yeye hidayah, wasalamata min ad-dalal, na mwenye kusalimika kutokana na upotevu wa zaigh na kupondoka. Mpaka aliposema wa hadha amrun bayyin, na hili ni jambo ambalo liko wazi. Wa hadha amrun bayyinun aidha dalla alayhi hadithu Jabir radiyallahu anhu inda Muslim rahimahullahu ta'ala, na hili ni jambo ambalo liko wazi limejulishwa juu yake na hadithi ya Jabir radiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ile hija ya kuaga akasema sallallahu alayhi wasallam, taraktu fikum ma lan tadillu, kwa hakika nimekuachieni nyinyi kitu ambacho hamtapotea, in i'tasamtum bihi, ikiwa mtashikamana na kitu hicho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, kitab Allah, nimekuachieni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema hafidhahu Allah ta'ala, wa madha fi kitabillah, na kuna nini ndani ya kitabu cha Allah ambacho ametuachia, kuna nini ndani yake? Anasema rahimahullahu ta'ala, al-amru bittiba'i rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuna amri ndani yake ya kumfuata mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasalafu salih, na kuna amri ndani yake ya kuwafuata masalaf wema waliotangulia. Al-amru bittiba'i rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wasalafi salih, kuna amri ndani yake ya kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwafuata wema waliotangulia. Wa min dhalik, na miongoni mwa kauli hizo, qaulu Allah ta'ala, ni kauli yake Allah katika hayo ambayo yaliyopelekea juu ya kuelekeza kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya kitabu cha Allah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mmekuwa nyinyi kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala mna riwaza au kigezo kilichokuwa chema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya malipo. Kwa hiyo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuna amri ya kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea aya hii anasema rahimahullahu ta'ala, hadhihi al-aya, aya hii aslun kabirun, ni msingi uliokuwa mkubwa, fi taassi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika kumfuata mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi aqwalihi, katika mazungumzo yake, wa af'alihi, na katika matendo yake, wa ahwalihi, na katika hali zake zote. Ndani ya aya hizi ambazo tumezisoma, ndani yake kuna msingi mkubwa katika kumfuata mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Katika miongoni mwa faida zinazopatikana katika swala zima la kufuata, ikiwa mtu atashikamana na kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhila za kufuata miongoni mwazo ni alfikaku min subuli shaitan, ni kule kujikomboa Kutokana na kamba ya sheitani. Mtu akifuata, akikaa katika kufuata, si mtu mwenye kuzusha, yeye siku zote anafuata, basi huwa anajikomboa kutokana na kamba ya sheitani. Qala al-Imam Muhammad ibn Nasri al-Marwazi fi kitabihi as-Sunnah, anasema qala Allah azza wa jalla, amesema Allah hali ya kuwa ni mwenye nguvu na mwenye kutukuka, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni. Wala tattabi'u subul, na wala msifuate vinjia, fatafarraqa bikum an sabili, vikakutoeni na vikakutofautishieni na njia yake. Dhalikum wasakum bih, hivyo ndo anavyokuhusieni yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na njia hiyo, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fa akhbarana Allah anna tariqahu wahidun, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa habari juu ya kwamba njia yake ni moja tu, mustaqimun, tena ni yenye kunyooka, wa anna subula kathira, na kwamba vijia viko vingi, tasuddu man ittaba'aha an tariqihi almustaqim, ama vitamzuia yule ambaye mwenye kuvifuata hivyo vijia, vitamzuia kumwepusha na njia yake Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Katika hadithi ambayo ameitaja, hadithi ambayo ameitaja al-Imam Ahmad na wengineo katika wanawachuoni kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituchorea sisi mstari, khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khatta, alituchorea sisi Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam mstari. Faqala, kisha akasema, hadha sabilullah, hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma khatta khututan an shimalihi wa an yaminihi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akachora mistari mingine kuliani kwake na kushotoni kwake. Thumma qal, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadhihi subul, hivi mnavyoviona pembeni ni vijia. Ala kulli sabilin minha shaytan, katika kila njia miongoni mwa hizi mnazoziona pembeni amesimama juu yake shaytan, yad'u ilayhi, analingania katika njia hiyo. Thumma qara, kisha akasoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabilihi, mpaka aliposema fahadha alhadithu dhahirun, hadithi hii ambayo tumetangulia kuisoma iko wazi kabisa, fi anna man iltazama bimanhaji nubuwa, juu ya kwamba yule ambaye mwenye kulazimiana na njia ya utume akafuata njia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amina min alwuqu'i fi shiraki subuli shaitan, atakuwa ni mwenye kupata amani kutokana na kuingia katika kamba za njia ya shaitan, wa turqi ghawayatihi, na njia za upotevu wake shaitan. Yule ambaye atashikamana na kufuata, akafuata kitabu cha Allah, akamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyo atakuwa amesalimika yeye kutokana na kuingia katika kamba ya njia ya shaitan na njia ya upotevu wake. Waman hada an sabili almu'minin, na yule ambaye mwenye kukengeuka akaenda kinyume na njia ya waumini masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waqa fi habaili shaitan wal iyadhu billah, huyo ataingia katika kamba za shaitan, na Allah tukinge kutokana na jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, hapa leo tumetaja nembo moja katika miongoni mwa nembo au alama ambazo wako nazo salafia, ambayo shi'aruhum alittiba', nembo yao na alama yao kubwa ni kufuata. Wao ni wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafuata matabi'in. Kwa hiyo sote kiwa tushikamane na jambo zima la kufuata, Na wala tusiwe ni wenye kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu kwamba hii ni katika miongoni mwa alama na nembo ambazo wako nazo salafia, na ndiyo atafahamika yule salafi wa uhakika kutokana na yule ambaye mwenye madai ya kudai kwamba yeye ni salafi. Na haya yote huwezi ukayafahamu bila ya kukaa chini ukajifunza, ukasoma, ukaelewa moja baada ya jingine, ili usiingie katika washabiki wenye kushabikia salafia. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ansur dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyika wa ibadaka almu'minin. Allahumma ansur dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyika wa ibadaka almu'minin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.